Bismillahi rahmani rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi awdaha as-subula wa ballagha ar-risalata kama hamala
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi awdaha as-subula wa ballagha ar-risalata kama hamala
والرضاء عن أصحابه الكرام البررة الذين اتبعوا نهجه القويمة فدانت لهم الملوك وذلت لهيبتهم الأمم.
والرضا أصحابه الكرام البررة الذين اتبعوا نهجه القويمة فدانت لهم الملوك وذلت هيبتهم الأمم.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi, kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kumsifu yeye.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi, sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kumsifu yeye.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, rehma na amani ziende kwa bwana wetu Muhammad alladhi awdaha subula, aliyeweka wazi kabisa njia, wabalagha risalata, akafikisha ujumbe, kama hamala, kama alivyouchukua, waridau an ashabihi alkiram albarara, na
Wassalamu ala sayyidina Muhammad, rehema na amani ziende kwa bwana wetu Muhammad alladhi awdaha subula, aliyeweka wazi kabisa njia, wabalagha risalata, akafikisha ujumbe, kama alivyouchukua, waridau ashabihi albarara, na
radhi za Mwenyezi Mungu ziende kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni wema tukufu, alladhina ittaba'u nahjahu alqawima, ambao wamefuata mwenendo na utaratibu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaratibu na mwenendo ulionyooka.
radhi za Mwenyezi Mungu ziende kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni wema, alladhina tabau nahjahu alqawima, ambao wamefuata mwenendo na utaratibu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenendo ulionyooka.
Fadanat lahumul muluku,
Fadanat lahumul muluku,
ikawa sababu ya kunyenyekewa na kutiiwa na watawala.
ikawa sababu kunyenyekewa kutiiwa na watawala.
Wadhallat lihaibatihimul umamu, na mataifa yakanyenyekea mbele ya utukufu wao mabwana wakubwa hawa.
Wadhallat lihaibatihim umamu, na mataifa yakanyenyekea mbele wao mabwana wakubwa hawa.
Amma ba'du, na hili tamko lisiwe linasomwa amma ba'de, hii si Qur'ani na hii sio tajwidi,
Amma ba'du, na hili tamko linasomwa amma ba'de, si Qur'ani na hii sio tajwidi,
natakiwa lisomwe amma ba'du,
natakiwa lisomwe amma ba'du,
na jawabu la amma litakuja na hiyo fei inayokuja mbele, fayaqulu almarhumu, hiyo fa ni jawabu ya amma.
jawabu la amma litakuja hiyo inakuja mbele, fayaqulu almarhumu, fani jawabu ya amma.
Amma ba'du, baada ya utangulizi tulioeleza, fayaqulu almarhum, anasema marehemu Sheikh Muhammad al-Khudari ibn al-marhum Sheikh Afif al-Bajuri, mtoto wa marehemu Sheikh Afif al-Bajuri.
Amma ba'du, baada ya utangulizi tulioeleza, yaqulu almarhum, anasema marehemu Sheikh Muhammad al-Khudari ibn al-marhum Afif al-Bajuri, mtoto wa marehemu Sheikh Afif al-Bajuri.
Na hii ni mara chache sana kwa ulimwengu wa sasa mwalimu kupatana mwanawe pia awe mwalimu, mara chache sana.
Na hii ni mara chache sana ulimwengu wa sasa mwalimu mwanawe pia awe mara chache sana.
Alhamdulillah, wako wazee waliowekeza hii.
Alhamdulillah, wako wazee waliowekeza hii.
Sasa sijui wetu sisi tutakuwa na sisi hivyo.
Sisi wetu sisi tutakuwa na sisi hivyo,
Tuombe Mungu.
tuombe Mungu.
Saaltani waffaqani Allahu wa iyyaka, uliniomba
Saaltani waffaqani Allahu wa iyyaka, uliniomba
aniwezeshe mimi na wewe Mwenyezi Mungu.
niwezeshe mimi na wewe Mwenyezi Mungu, uliniomba ardafa laka kitabi fi sirati nabii sallallahu alaihi wasallam,
Uliniomba an ardafa laka kitabi fi sirati nabii sallallahu alaihi wasallam, nikuletee baada ya kitabu changu kile cha historia ya Bwana Mtume alladhi samaituhu, nilichokiita Nurul Yaqin, nikuletee bikitabin fihi, kitabu nikuletee kitabu chengine ndani yake kuna tarikhu khulafaihi ar-rashidin, kuna historia na tarehe ya makhalifa wale waliokaa nafasi ya Bwana Mtume katika kuwaongoza Waislamu kwenye dini, katika kuwaongoza Waislamu katika serikali.
nikuletee baada ya kitabu changu kile cha historia ya Bwana Mtume alladhi samaituhu Nurul Yaqin, nikuletee kitabin fihi, kitabu nikuletee kitabu chengine ndani yake kuna tarikhi khulafaihi ar-rashidin, kuna historia na tarehe ya makhalifa wale waliokaa nafasi ya Bwana Mtume kuwaongoza Waislamu kwenye dini, katika kuwaongoza Waislamu katika serikali.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Wale waliokaa badala ya Bwana Mtume, makhalifa wake Mtume waongofu.
Wale waliokaa badala ya Bwana Mtume, makhalifa wake Mtume.
Kwa hiyo nikuletee kitabu hicho kwa sababu Nurul Yaqin imezungumzia historia ya Bwana Mtume tu.
Kwa hiyo nikuletee kitabu hicho, Nurul Yaqin imezungumzia historia ya Bwana Mtume tu.
Sasa hawa iko wapi?
Sasa hawa iko wapi?
Hilo uliniomba nikuletee.
Hilo uliniomba nikuletee.
Idh humu alladhina dhahara ad-dinu al-islamiyu bi asma madhahirihi fi ayamihim,
Alladhina dhahara ad-dinu al-islamiyu asma madhahirihi fi ayamihim,
kwa sababu hao masahaba au hao makhalifa ndio ambao ilidhihirika wazi dini, kuonekana muonekano wake wa dini bora kabisa, fi ayamihim, hilo lilionekana kwenye masiku na uongozi wa makhalifa.
kwa sababu hao masahaba au hao makhalifa ndio ambao ilidhihirika dini, kuonekana muonekano wake wa dini bora kabisa fi ayamihim, hilo lilionekana kwenye masiku uongozi wa makhalifa.
Sasa tuwalete na hawa.
Tuwalete na hawa watajalla fi ajmali hilyatihi, na ikadhihirika fi ajmali hilyatihi, katika pambo lake zuri, aqwalihim, dini katika pambo lake zuri, aqwalihim, imedhihirika na kuwa katika pambo lake maneno ya hawa makhalifa na masahaba, wa afalihim, na matendo yao.
Watajalla fi ajmali hilyatihi, na ikadhihirika fi ajmal hilyatihi, katika pambo lake zuri, bi aqwalihim, ikadhihirika dini katika pambo lake zuri, bi aqwalihim, imedhihirika na kuwa katika pambo lake zuri kwa maneno ya hawa makhalifa na masahaba, wa afalihim, na matendo yao. Taliban minni, ukaniomba Hali ya kutaka an anhaja ala sanani alkitabi alawwali,
Taliban minni, ukaniomba Hali ya kutaka an anhaja ala sanani alawali,
nifate utaratibu wa kile kitabu cha kwanza ambacho ni Nurul Yaqin fi suhulati ta'biri, katika wepesi wa maelezo, walijtihadi na juhudi, fi jam'i ma tashattatat fi min tarikhi haulai sada, na nikusanye yale yaliyosambaa katika historia ya mabwana hawa wakubwa, fi mutawalati alkutubi, vilivyosambaa katika yale yaliyosambaa katika vitabu vikubwa, allati yamullu alqari'u minha, ambavyo kwa kweli anachoka msomaji, na hasa usomaji wenyewe ni sisi wavivu, kidogo tu anachoka kwa kusoma hivyo vitabu vikubwa.
nifate utaratibu wa kile kitabu cha kwanza ambacho ni Nurul Yaqin suhulati ta'biri, katika wepesi wa maelezo, jitihadi na jam'i ma tatat min tarikhi haulai sada, na nikusanye yale yaliyosambaa katika historia ya mabwana hawa wakubwa, tawalati alkutubi, yaliyosambaa katika yale yaliyosambaa katika vitabu vikubwa, yamullu alqari'u min, ambavyo kweli anachoka msomaji, na hasa usomaji wenyewe sisi wavivu, kidogo tu anachoka kwa kusoma hivyo vitabu vikubwa.
Dhakran anna min a'dhami ma yathbutu fil ummati ruhi nashati walijtihadi, hali ya kuelewa na kukumbuka anna min a'dhami ma yathbutu fil umma, kwamba sehemu kubwa yaliyosambazwa katika umma, ruhu nashati ni moyo wa bidii,
Anna min a'dhami ma yathbutu fi al-ummati ruhi an-nashati wal-ijtihadi, ya kuelewa kukumbuka anna min a'dhami ma yathbutu fil umma, kwamba sehemu kubwa yaliyosambazwa katika umma nashati ni moyo wa bidii,
walijtihadi na juhudi, fi antaakifa, katika kujishughulisha
jihadi na juhudi, fi antakifa, katika kujishughulisha
na kudumu, ala dirasati tarikhi, kusoma historia kibarihim, ya wakubwa wao hao makhulafa, hata tu'rafa kaifa taghallabu ala saaibi aljamma, mpaka
kudumu ala dirasati tarikhi, kusoma historia kibarihim ya wakubwa hao makhulafa, warafa taghallabu saaibi aljamma, mpaka
ijulikane namna walivyoweza kushinda matatizo magumu kabisa makubwa, allati tahulu bainahum wa baina amanihim alazima,
ijulikane namna walivyoweza kushinda matatizo magumu kabisa makubwa, allati tahulu bainahum wa baina amani alazima,
ambayo ni kizuizi kati yao, wa baina amanihim, na kati ya matatizo yao alazima makubwa.
ambayo ni kizuizi kati yao wa baina amanihim, na kati ya matatizo yao alazima.
Wataarifa natija, na upate kujua faida allati taudu min ittibai dini, ya kufuata dini, wasairi ala nidhamihi, na
Wataarifa natija, na upate kujua faida allati taudu min ittibai dini, ya kufuata dini, sairi ala nidhamihi, na
kwenda katika kufuata mafunzo ya dini.
kwenda katika kufuata mafunzo ya dini.
Faalimtu husnu qasduka, nimeelewa uzuri wa kusudio lako, sihatu imanuka, na usahihi wa imani yako, wa ghayrataka ala ummatika, na penzi lako kubwa ulilonalo kwa umma wako.
Faalimtu husnu qasdi, nimeelewa uzuri wa kusudio, sihatu imanuka, usahihi wa imani yako, ghayrataka ala ummatika, na penzi lako kubwa ulilonalo kwa umma wako.
Waraaituka an usaidaka ala maqasidika, nimeona nikusaidia katika makusudio yako.
Waraaitu an usaidaka ala maqsidika, nimeona nikusaidia katika makusudio yako.
Wataghallabu ala saabi, na niyeshinde matatizo allati tahulu baini wa baina hadha al-amal al-jasim, ambayo
Wataghallabu ala saabi, na nishinde matatizo allati tahulu baini wa baina hadha al-amal al-jasim, ambayo
yanayozuia kati yangu na kazi hii kubwa.
yanayozuia kati yangu na kazi hii kubwa.
Mustaina billah, nikiomba msaada kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, wa huwa ni'mul al-aun, na yeye ndiyo msaada ulio bora.
Mustaina billah, nikiomba msaada kwa Mungu Subhanahu wa ta'ala, ni'mul al-aun, na yeye ndiye msaada ulio bora.
Waqad ja'altu alkitaba Ismail, kitabu hiki nimekifanya kina vigawanyo viwili.
Ja'altu alkitaba Ismail, kitabu hiki nimekifanya kina vigawanyo viwili.
Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, fi ittihadi alkalima, nitazungumzia umoja na mshikamano wa Waislamu, walivyokuwa Waislamu kwenye umoja na mshikamano.
Qismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, ittihadi alkalima, nitazungumzia umoja mshikamano wa Waislamu, walivyokuwa Waislamu umoja na mshikamano.
Wafihi, ndani ya hili kuna alfutuhatu alislamiyatu, kuna maelezo ya ushindi wa Kiislamu fi ahadi alkhalifatain, katika kipindi cha wale makhalifa wawili wa kwanza, Abu Bakar wa Umar, Abu Bakar na Umar, wa zamani ghairi qalil, na pamoja na kipindi kirefu kabisa katika zama za Uthman ibn Affan radiyallahu anhum ajma'in, Mungu awaradhi wote.
Ndani ya hili kuna alfutuhat islamiyatu, maelezo ya ushindi wa Kiislamu fi ahdi alkhalifatain, katika kipindi cha wale makhalifa wawili wa kwanza wa Umar, Abubakar na Umar, ghairi qalil, na pamoja na kipindi kirefu kabisa zama za Uthman ibn Affan radiyallahu anhum ajma'in, Mungu awaradhi wote.
Wa atba'tu hadha alqisma, kwa kweli nimefuatisha kigawanyo hiki binubdhati fi nadhamati al-ummati al-islamiyya, nimefuatishia maelezo mafupi fi nadhamati al-ummati al-islamiyya, maelezo ambayo yanaelezea mfumo wa jamii ya Kiislamu idhaka, wakati huo,
Ba'du hadha alqisma, nimefuatisha kigawanyo hiki binubdhati fi nadhamati al-ummati al-islamiyya, nimefuatishia maelezo mafupi fi nadhamati al-ummati al-islamiyya, maelezo ambayo yanaelezea mfumo wa jamii ya Kiislamu mpaka wakati huo,
wa sairi almuslimina ma'a ba'dihim min husni al-ikhai,
ma'a ba'dihim husni ikhai
wa sairi almuslimin ma'a ba'dihim, Na namna Waislamu walivyoshirikiana, wasairi almuslimin maa ba'dihim, na namna Waislamu walivyoshirikiana wao kwa wao,
muslimin ma'a ba'dihim, namna Waislamu walivyoshirikiana muslimin na namna Waislamu walivyoshirikiana wao kwa wao,
min husni al-ikhai, kwa undugu wao mzuri, wasai waraa, pamoja na juhudi zao
ikhai, kwa undugu wao mzuri, wasai waraa, pamoja na juhudi zao
zilizo nyuma ya tatmimi ma ambaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kukamilisha yale aliyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ta'mimi dini alislami,
zilizo nyuma ya tatmimi ma ambaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kukamilisha yale aliyoeleza sallallahu alaihi wasallam, taamimi dini alislami,
nacho ni kuenezwa dini ya Kiislamu.
nacho ni kuenezwa dini ya Kiislamu.
Maelezo ale moja maelezo aliyoacha Mtume ni kuhakikisha Waislamu dini ya Uislamu inaenezwa
Moja maelezo aliyoacha Mtume kisha Waislamu dini ya Uislamu inaenezwa
fi mashariki al-ardi wa magharibiha, katika mashariki mwa dunia na magharibi ya dunia.
mashariki al-ardi wa magharibiha, katika mashariki na magharibi ya dunia.
Hapa kwetu Tanzania,
Hapa kwetu Tanzania,
ukiondoa humu mijini, ukienda huko kwenye kata na vijiji huko, ukienda huko bara huko ndani, Uislamu hakuna ya.
ukiondoa humu mijini, ukienda huko kata na vijiji huko, bara huko ndani, Uislamu hakuna.
Na sisi tumekaa
Tumekaa
hiki bidhaa, hiki sunna, hiki kimethibiti.
hiki bidhaa, hiki kimethibiti.
Ya akhi, mpaka lini?
Mpaka lini?
Ujumbe huu na Uislamu unatakiwa ufikishiwe Wamasai walio ndani huko, Wamang'ati, Wabarabaigi wafikishiwe.
Uislamu unatakiwa Wamasai walio ndani, Wamang'ati, Wabarabaiki wafikiwe.
Kuna wagogo wako huko Uswakeni wanataka wapeleke Uislamu.
Wagogo wako Uswakeni wanataka wapeleke Uislamu, huko wanakunywa pombe tu,
Kuna Wasandawe huko hawajui. Ya akhi, wanakunywa pombe tu. Wenyewe wanasema Sengera na wanasema Uratia.
wanasema Uratia.
Tuko mjini hapa, mashekhe wamejaa tele, tunabishania na matajiri hawataki kuwadhamini hawa watu.
Tajiri hawataki hawa watu.
Juzi Sheikh Mazinga alikuwa ametembelea huko kwetu, anasema inakuwaje hawa Warangi wanaingia katika wanatoka katika Uislamu, inakuwaje wakati Warangi
Juzi tembelea huko kwetu, hawa Warangi wanaingia katika wanatoka katika Uislamu, inakuwaje wakati Warangi
Uislamu unaondoshwa?
Uislamu unaondoshwa?
Hawa wanafanya kwa juhudi, sisi tumekaa kubishana wenyewe, hawa wanafanya kwa pesa, kwa kujitolea.
Hawa wanafanya pesa kujitolea.
Tizama daktari akitoka katika nchi za Kiarabu kuja huku kuja kutizama mambo ya Uislamu na hivi, ataishia tu katika taasisi zilizo mjini, hayatembezi kwenda kutembea huko vijijini aone hali za Waislamu na Uislamu ulivyo.
Kutoka katika nchi za Kiarabu kuja kutizama ataishia tu katika taasisi zilizo hatembezwi kwenda kutembea huko vijijini aone hali za Waislamu na Uislamu ulivyo.
Atabaki katika hoteli atoe semina, khalasi amekwisha.
Khalasi amekwisha.
Sasa Uislamu unatakiwa usambazwe.
Sambazwe.
Haya ni maagizo ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tutakwenda kuulizwa.
Kwenda kuulizwa.
La ilaha illa. Wal qismu athani, kigawanyo cha pili, fi asri al-ikhtilaf wal fitani, kitazungumzia katika kipindi cha sintofahamu na fitna kwa Waislamu.
Qismu thani, kigawanyo cha pili, fi asri al-ikhtilaf wal fitani, zungumzia kipindi cha fahamu na fitna kwa Waislamu hawaelewani, fitna imeingizwa.
Waislamu hawaelewani, fitna imeingizwa. Wa huwa min awakhir muddati Uthmana, na hili limejitokeza mwishoni mwa muda wa Sayyidina Uthman ila an qutila Ali.
Wa min awakhir muddati Uthman, na hili limejitokeza mwishoni mwa muda wa Sayyidina Uthman ila qutila Ali, iliendelea hivyo mpaka alipokuja kuuawa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum.
Liliendelea hivyo mpaka alipokuja kuuawa Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa radhiyallahu anhum. Wasallama ibnuhu al-Hasan al-khilafata ila Muawiya radhiyallahu anhu, na mwanawe Sayyidina Ali aitwaye Al-Hasan akaukabidhi ukhalifa kwa Muawiya, chukua wewe, radhiyallahu anhum ajma'in.
Muawiya radhiyallahu anhu, na Al-Hasan akaukabidhi ukhalifa kwa Muawiya, chukua wewe, radhiyallahu anhum ajma'in.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Wa atba'tuhu, na nimefuatishia binubdhatu, kwa kuleta maelezo mafupi, tudhihiru lilmuslimina, yanayowaonesha Waislamu matokeo, nataijul ikhtilafi, matokeo ya kuchangukana,
Atba'tuhu, na nimefuatishia binubdhatu, maelezo mafupi, tudhihiru lilmuslimina, yanayoonyesha Waislamu matokeo nataij liikhtilaf, matokeo ya kuchangukana,
kutofautiana, walfurqati, na mgawanyiko.
kutofautiana, walfurqati, mgawanyiko.
Liyakuna alkitabu biauni llahi, ili kiwa kitabu kwa msaada wa Allah, darsan mufidan liammati almuslimin, liwe ni darasa lenye kutoa faida kwa Waislamu wote.
Yakuna alkitabu biauni llah, ili kiwa kitabu msaada wa Allah, darsan mufidan liammati lmuslimin, darasa lenye kutoa faida kwa Waislamu wote.
Waqaddamtu amama alqismaini muqaddimatan saghiratan fi alkhilafa, na nimetanguliza mbele ya vigawanyo viwili hivi, nimetanguliza utangulizi mdogo unaozungumzia kuhusu ukhalifa uweje, wama yataallaqu biha, na yanayohusiana na ukhalifa.
Amama alqismain muqaddimatan saghiratan fi lkhilafa, tanguliza vigawanyo viwili hivi, nitanguliza utangulizi mdogo unaozungumzia ukhalifa uweje, wama yataallaqu kuhusiana na ukhalifa.
Walaalla kitabi hadha, huenda kitabu changu hiki, yahillu inda ikhwani almuslimin, kikawa mbele ya ndugu zangu Waislamu, mahala alqabuli, kikawa katika nafasi ya kukubaliwa.
Walaala kitabi hadha, huenda kitabu changu hiki ikhwani muslimin, ikawa mbele ya ndugu zangu Waislamu, mahala alqabuli, ikawa katika nafasi Fayuqbiluna alayhi, wakakipokea kwa mikono miwili kwa kukikubali.
Fayuqbiluna alayhi, wakakipokea kwa mikono miwili kukikubali.
Kama aqbalu ala sabiqihi, kama walivyokipokea kwa mikono miwili kitabu kilichotangulia kabla hiki ambacho kinaitwa Nurul Yaqin.
Aqbalu sabiqihi, kama walivyokipokea kwa mikono miwili kitabu kilichotangulia kabla hiki ambacho kinaitwa Nurul Yaqin.
Wa inni bihamdillah, kwa kweli pamoja na kumhimidi Allah, pamoja na mimi namhimidi Allah, wathiqun bihusni mas'aya,
Bihamdillah, kwa kweli pamoja na kumhimidi Allah, pamoja na mimi wathiqun bihusni mas'aya,
naamini, wathiqun, naamini,
naamini, naamini
bihusni mas'aya, ni jitihada nzuri hizi ninazozifanya, lianni qasadtu bihi wajha Allah subhanahu wa ta'ala.
bihusni mas'aya, nzuri hizi ninazozifanya, lianni qasadtu wajha Allah subhanahu wa ta'ala.
So mimi nilichokusudia kwa hili kuandika kitabu hiki, nilichokusudia ni kutaka radhi za Mungu tu.
Mimi nilichokusudia kwa hili kuandika kitabu hiki, kusudia radhi za Mungu tu.
As'alu bihi husna dhukhri fil ukhra, na muomba kupitia kitabu hiki nilichokiandika iwe ni akiba ataniwekea akhera, wa tawfiqan lilmuslimin, na ni tawfiki kwa Waislamu, iwawezesha Waislamu hata taqwa shaukatahum, ili ziimarike nguvu zao, wayunzila Allahu nasra alaihim, na Allah awateremshie nusra na ushindi kwao.
Alu bihi husna dhukhri fil ukhra, muomba kupitia kitabu hiki nilichokiandika iwe ni akiba kuelekea akhera, tawfiqan lilmuslimin, kwa Waislamu, Waislamu hata taqwa shaukatahum, ili imarike nguvu zao, Allahu nasra alaihim, na Allah awateremshie nusra na ushindi kwao.
Allahumma amin.
Allahumma amin.
Wa hadhihi hiya alkutubu allati istaqaitu minha, hivi hapa mbele yako vitabu ambavyo mimi nimechota na nimeteka mafunzo haya kutoka kwenye vitabu hivyo.
Hii hiya alkutubu allati istaqaitu min, hivi hapa mbele yako vitabu ambavyo mimi nimechota na nimeteka mafunzo haya kutoka kwenye vitabu hivyo, fi jam'i kitabi hadha, katika kukusanya kitabu changu hiki nimechukua kutoka hiki.
Fi jam'i kitabi hadha, katika kukusanya kitabu changu hiki nimechukua kutoka hiki na hiki. Vitabu gani?
Vitabu gani?
Moja, Sahihu Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, nimechukua huko sawa sawa.
Sahihu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari nimechukua huko, sawa sawa.
Fi kathirin al-Bukhari al-Ju'fi, fi kathirin min al-mawadhi' allati uniya fiha bi akhbari as-sahaba, katika maeneo mengi ambayo amezungumzia kwa kuzipa umuhimu habari za masahaba, basi huko ndo nikaenda kuchukua radhiallahu anhu.
Fi kathirin al-Bukhari al-Ju'fi fi kathirin al-mawadhi' allati uniya fiha bi akhbar as-sahaba, mengi ambayo amezungumzia kwa umuhimu habari za masahaba, basi nikaenda radhiallahu anhu.
Pili, Sahihi Muslim.
Pili, Sahihi Muslim.
Tatu, Tarikh Rusul wal Mulk li Abi Jafar Muhammad ibn Jarir al-Tabari.
Tatu, Tarikh wal Mulk Abi Jafar Muhammad ibn Tabari.
Haya, sawa.
Haya, sawa.
Illa ma kana min amri Siffin, isipokuwa yale yaliyokuwa katika maelezo ya kule kuhusu Siffin.
Illa ma kana min amri Siffin, isipokuwa yale yaliyokuwa katika maelezo ya kule Siffin, fa in lam a'thar ala al-juz'i alladhi yahtawi alayhi, mimi sikupata sehemu ambayo iliyo na maelezo nayo.
Fa inni lam a'thar ala aljuz'i alladhi yahtawi alaiha, mimi sikupata sehemu ambayo iliyo na maelezo nayo. Nne, Tarikhu Abi al-Hasan Ali ibn
Tarikhu Abi al-Hasan Ali ibn Abi
Abil Karam Muhammad al-Ma'ruf ibn al-Athiri al-Jazari.
al-Karam al-Jazari.
Tano, Tarikhu Abdurrahman ibn Khaldun al-Maghribi, mtu wa huko Morocco.
Abdurrahman ibn Khaldun al-Maghribi huko Morocco.
Sita, Tarikhu Ali ibn al-Husayn al-Mas'udi min waladi Abdullah ibn Mas'ud sahib Rasulillah.
Ali ibn al-Husayn Mas'udi Abdullah ibn Mas'ud Rasulillah.
Saba, Ihya Ulumuddin li Abi Hamidi Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali.
Saba, Ihya Ulumuddin li Abi Hamidi al-Ghazali.
Nane, Sirajul Muluki li Abi Bakr Muhammad ibn Muhammad al-Fihri at-Tartushi.
Nane, Sirajul Muluki li Abi Bakr Muhammad al-Fihri Tartushi.
Waqad iltazamtu, nimejilazimisha an unsalaka, kukutajia wazi wazi, ala mawdhi naqli, maeneo nilikonakilia mafunzo haya, indama ara dhalika, pale ninapoona hivyo, lazima nakuwa yalazimika, lima raaitu min hirsika ala dhalika, kwa kile nilichokiona cha pupa yako ya kutaka kujua historia ya mabwana wakubwa.
Wa iltazamtu, nimejilazimisha an salaka, kutajia ala mawdhi naqli, maeneo nilikonakilia mafunzo haya, ara dhalika, pale ninapoona hivyo lazima nakuwa lazima, lima raaitu min hirsika ala dhalika, kwa kile nilichokiona cha pupa yako ya kutaka kujua historia ya mabwana wa.
Wallahu almuwaffiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahu almuwaffiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam,